Mambo yanasemaje mzee wangu?
Niko vizuri, niko vizuri.
Kubwa ambalo natamani tuzungumze ni kuhusiana na tuzo za mchezaji bora wa ligi kuu mwezi Mei. Mpaka sasa hivi bodi ya ligi bado hawajazitangaza tuzo hizo, na tutarejea hapa katika ligi kuanzia tarehe 14 13. Kwako wewe kwanza, unaona ucheleweshwaji wa kutangazwa tuzo hizi haijakupa wasiwasi?
Of course hili jambo leo limenishangaza sana kuona kwamba ama kunipa maswali, hii kamati ya tuzo inafanya kazi gani mpaka dakika hii? Kwa sababu moja kati ya kitu chepesi kabisa ni kwenye tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Mei, inajieleza wazi kabisa kwamba mjukuu wa Yoweri Kaguta Museveni, Allan Okello Starboy ana deserve. Unaelewa vizuri? Kwa nini takwimu zake zimekuwa ziko bora sana? Wanasubiri nini? Kwa sababu tunatamani kuona kupata watu sahihi ambao wanaendana na muda katika utendaji wao. Mpaka dakika hii, je, kuna mizozano au kuna nini? Mimi niagize kwamba wana kila sababu ya kuweza kutangaza mapema haya mambo, tuendane na muda. Allan Okello ambacho amekifanya katika mwezi Mei huwezi kukompea na mchezaji yoyote katika mwezi Mei.
Labda pesa,
Bado Faisal haingii. Unaelewa vizuri? Yaani Faisal haingii katika mwezi Mei ambacho amekifanya Allan Okello na ambacho amekifanya Faisal. Unaelewa? Sasa wanasubiri nini? Na niwaambie tu ukweli, katika kitu ambacho kitakachoshangaza umma na kuufedhesha mpira mwezi Mei ni kumnyima Allan Okello tuzo. Yaani tutakuwa tumeuzalilisha mpira wazi wazi. Wanapaswa kumpatia haraka katika mechi zake tano, angawa alichokifanya mechi tano goli 9. Nani kafanya hicho kitu? Nitajie. Nitajie Mshindo, nitajie, mimi naangalia huko pembeni. Nitajie. Hakuna. Sasa kama hamna mnasubiri nini? Yaani tujifunze kama wenzetu wazungu, kuna kwenda on time. Unaelewa vizuri? Kwa Allan Okello ninaagiza saa 72 apewe tuzo yake mapema. Watangaze mapema. Huu ndio muda yeye. Sio ni haja ya kuchelewa. Yes.
labda wanasubiri kwa sababu kuna taratibu zake, na ukiangalia sasa hivi World Cup nayo inakuja, labda nao pia inawashughulisha kidogo.
Sasa manake kwa hoja hiyo tunapaswa kufahamu kwamba wale wenye kamati wanaohusika na kamati ya tuzo na majukumu mengi, kumbe hawapo kwa ajili ya kuwepo kwenye kamati tu, ila mambo ni mengi, na ndio maana yakitokea mengine yanawaelemea majukumu. Hai make sense. Ligi imesimama lini? Hivi katika kuchakata mchezaji ambaye amefanya vizuri kuna haja ya kuchukua wiki 3? Na wakati mechi zote mnaangalia na mna watu wa takwimu wa kuangalia nini sasa ambacho kinachofanyika wakati wa mechi zinapochezwa. Hili limeniliza sana wa muhimu Mshindo. Lakini Allan Okello, sikia, kwa utafiti wangu Watanzania wengi wapenda kandanda, hakuna mwezi ambao wameenjoy vibaya mno kama kuona Starboy Allan Okello akicheka na nyavu sana. Ila Watanzania ambao hawana kadi za wanachama, ambao wameletewa ndinga used, wamemind vibaya mno. Unaelewa vizuri? Wanajijua. Washabiki ambao wameletewa ndinga used, ambao katiba ameweka chini ya draw, wamekwazika Allan Okello hicho kifanya.
Wanasema na wao walete kiwanja used.
Sikiliza sasa, unapotaka kufanya mambo ya ovyo, sio kila mmoja aanze kuiga mambo ya ovyo. Tujifunze kwa mambo ya msingi. Yaani kwa sababu wewe umekosea na mimi nikosee. Baki na kukosea kwa kuko. Nakwambia hii gari ya kutembea na spana mkononi haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa mwezi wa tano kuna
Mwezi wa 5 wa Tanzania wengi wameenjoy. Hata wewe umeenjoy kufanya hivi. Wewe hujaenjoy kufanya hivi. Unajua kuna muda natamani ligi irejee haraka sana. Kwa sababu ya Starboy Allan Okello, ni kutokana na quality yake. Jana ameenda kufanya media tour Lunyasi. Libasse Gueye ana enjoy kumuona Allan Okello. Libasse Gueye. Sasa wewe ni nani? Msenego yule. Mabingwa wa AFCON ni kihalali kabisa. Anasema Allan Okello akifanya hivi ana enjoy, akifanya hivi. Libasse Gueye. Wewe kwa nini usienjoy? Na nikasema ambao hawana kadi za wanachama na wenye ndinga used. Ndio ameumia. Lipeni mishahara ya watu.
Turejee hapo hapo kwa Allan Okello. Tumemwona ameingia dirisha dogo, lakini mpaka sasa hivi amefanya makubwa. Kwa takwimu zake takriban mechi 5 zimesalia hizi. Unamuona akiwa MVP wa msimu huu, na kama atakuwa hivyo itakuwa inatoa picha gani kwa wachezaji wengine ambao wameanza ligi tangu mwanzo?
Kwanza Okello Okello mwanzo alihukumiwa kwa sababu ya kutoonekana chochote kinaonekana wakati wa mechi. Nadhani ambao walipaswa kumthibitisha Allan Okello mapema walikuwa ni wachezaji wa Yanga wao wenyewe. Kwa nini? Yanga ukiangalia msimu huu ni timu pekee ambayo imepoteza nafasi nyingi sana, hasa kuanzia dirisha dogo pale, nafasi nyingi sana ambazo amezipoteza. Na ukiangalia uwepo wa Allan Okello kuanzia dirisha dogo, washambuliaji wa Yanga wametupa nafasi nyingi mno kwa Allan. Hii inawezekana kwa sababu walikuwa hawajasomana mikimbio, lakini Allan Okello kama nafasi ambazo alizokuwa akizitengeneza wakati amekuja mechi yake ya kwanza hapa KMC, kila mmoja ajua huyu ni mchezaji, licha ya kuwa hakuscore, lakini kila mmoja huyu bwana huyu, ile mishuti ya chani ndio hii sasa, tachi zake hii ni mali.
Tachi zake zile.
Unaelewa vizuri? Kwa kwangu mimi Yanga ikichukua ubingwa wa ligi kuu ambayo ina possibility ya 95% mpaka hivi sasa,
Maana Simba unaipa 5.
hii ndio uhalisia.
Sasa unaambia na kati alama ni 2.
Yanga ina 95% kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Simba ina 5% ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa kama Yanga ikichukua ubingwa, Allan Okello ana deserve kuwa MVP.
Umeona Manchester United hawajakuwa bingwa lakini MVP ni Bruno Fernandes.
Sasa inategemea na kanuni zao ambazo hujiwekea. Lakini hakuna mtu ambaye hakatai kile ambacho amekifanya Bruno Fernandes. Si ndio? Bruno Fernandes yuko on top kuliko mtu yoyote. Haya, wewe unataka kunitajia yuko on top kuliko mtu yoyote kuliko nani?
Faisal Salum
Asa Faisal inategemea nafasi yake iko wapi. Mimi na sipingi. Faisal kwangu mimi ana deserve kuwa top scorer.
sio MVP.
MVP hapana. MVP simpi, ni mmoja kati ya wachezaji na wakubali vibaya mno.
Sasa ikitokea namba ambazo atamaliza nazo Faisal zikiwa juu zaidi ya Allan Okello na Azam asipokuwa mabingwa, Yanga akiwa bingwa, huenda pia tukakiona kile ambacho kimetokea Premier League kwamba Bruno Fernandes Manchester United amekuwa nafasi ya tatu lakini amekuwa MVP.
Of course itakuwa kibaya, na ndio maana wakasema kama ikitokea, kwa sababu bado kuna mechi tano, na ikitokea huyu kafanya vizuri na akachukua ubingwa, maana yake inabidi gawanywe. Lakini bado Faisal huwezi kumwengua kwenye orodha ya kuwa nominees wa MVP, huwezi kumuondoa nafasi hiyo, anaweza akaingia, lakini ikatokea hajachukua ubingwa, unampa nani? Unampa Allan Okello.
Kamati itasema.
Sawa, kamati nasema na mimi nasema, kwangu mimi naona kabisa sasa bwana deserve, ila kwenye top scorer Feitoto achana naye, kivutio cha Watanzania, yani mchezaji bora mzawa nchini Faisal. Wengine wote wanajitafuta, wote wanajitafuta. Yeah.
Turejee kwenye eneo la usajili. Tunafahamu kwamba msimu utakwenda kumalizika na timu zitakuwa zinajiandaa kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano mbalimbali ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumeona taarifa kwamba Yanga wamekamilisha usajili wa Yves Koutiama, raia wa Burkina Faso kutoka timu ya Polisi Kenya. Kwako wewe, usajili huo umemfuatilia mchezaji huo, unaona ni usajili wa namna gani?
Amekuwa na namba nzuri katika ligi ya Kenya, goli zake 10. Na ameingia kipindi cha muda mfupi pale, dirisha dogo kama sitokosea. Takwimu zake ni nzuri, ni mchezaji mzuri, ila anapaswa kuja kuthibitisha ubora katika ligi kuu ya Tanzania. Sio mchezaji mbovu, ni mchezaji mzuri, anapaswa kuja kuthibitisha ubora wake katika ligi yetu. Na ili awe bora zaidi, anapaswa kuangalia Mayele wai alifanikiwa hapa. Ni muda wa kuchukua video kuja kututhibitishia kati yake na Depu nani bora. Anakuja kuongeza nini watu waamini Dube ana uwezo wa kawaida dhidi yake. Mimi sitaki kumaliza maneno mara nyingi kwenye masuala mazima ya usajili, ila ninampa tahadhari yenye tija. Anajua kabisa anakuja kwenye ligi ambayo ina ushindani. Ligi ya Kenya sio ligi nyepesi, ni ligi ambayo ina ushindani. Utofauti wao na sisi kidogo tu kwamba wao investment tumewazidi, lakini kwenye ushindani wa pichi sio wa kawaida. Wana kitu ambacho wanacho. Ukiniambia ligi ya Kenya nyepesi, mbona mtoe Mtanzania mpeleke
Nasikia na pia Awesu anapiga assist za kutosha.
akiwa top scorer, mimi sio chuma. Kafunga goli ngapi? Yaani wewe Awesu wake pale yuko Kenya hapa boda tusijue, Samatta kati uko Genk tunasikia. Sio kweli.
Unaelewa vizuri? Ligi ya Kenya ni ngumu. Ndio maana nasema huyu mshambuliaji ambaye anakuja Yanga anapaswa kuja kufahamu kwamba anakuja kwenye ligi ya ushindani, sio mchezaji mbaya. Anapaswa kuja kuthibitisha ubora, na ili msaidie sana ajifunze kwa kaka yao King Fiston Kalala Mayele. Why alifanikiwa hapo, lakini vinginevyo atakuwa ni yale yale. Lakini kikubwa anapaswa kuja kupambana kwelikweli, kwa sababu ushindani ndani ya kikosi cha Yanga na uona msimu ujao ni mkubwa sana. Yes.
Tumeona kwa Depo alikuja wakati ule kocha akiwa ni Pedro, alianza vizuri na kuna baadhi ya interview ulikuwa unafanya ulikuwa unamsifia, lakini sasa hivi ana takriban miezi mitatu hajafunga licha ya katikati hapa kupata majeruhi. Nadhani kuingia kwa Kotiama inaweza ikawa ni safari ya yeye kuondoka.
Unajua mchezaji kuja kwenye klabu Depu anapaswa kufahamu kwamba Yanga sio kanisani. Watu watakufariji kama umepatwa na maswaibu. Yanga ni taasisi, kwa maana Yanga ni timu, unapaswa kuthibitisha ubora wako. Maadamu tu umerecover, hawawezi kukusubiria. Na mbaya zaidi, wewe ni mchezaji raia wa kigeni, uwezo ukawa unakula tu mshahara unasema unajitafuta, haiwezekani. Na ndio maana tumeona wengi ambao walichelewa kuadapt mazingira, Yanga imewaacha. Unaelewa vizuri? Kwa kwangu mimi Depu alianza vizuri na hata kumsifia haikuwa sio kwa bahati mbaya, alikuwa na uwezo mzuri wa kuscore. Yes, hana mikimbio mingi kama Dube, kwa maana kwamba kuifanya timu kuwa kuilinki timu, lakini alikuwa na uwezo mzuri wa kuweza kutumia nafasi. Nao ligi imekuwa ni man to man marking, watu hawakuachi space. Kwa maana yake nini? Yeye anapaswa kujitathmini yeye, why mimi nisubiri mpira au nikautafute mpira? Unaelewa vizuri? Lakini vinginevyo nakwambia ule uhalisia, Depu akileta utani watu wanakula shingo. Kiuhalisia kabisa, Depu analiwa shingo sime kabisa, ule ndio uhakika, kwa sababu hawezi kumvumilia. Na Depu kwa visasa amepunguza determination kwamba anataka mpira, yani anataka nini? Yani watu at least waone umetoka kwenye injury na umerecover, umerejea, si ndio? Waone hustling zako kwamba unatafuta goli, sio mpaka uletewe. Ah, umefeli. Yanga sasa hivi sio simu ya kumsikiliza mchezaji. Umewaka utakuwa nao, hauwaki watakupunguza.
Kuna jambo moja nimeliona katika mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wakizungumza kwamba timu ambazo anakutana nazo Simba katika ligi kuu ni timu ngumu kulinganisha na zile anazokutana nazo Yanga. Wanaamini kwamba Yanga anakutana na timu nyepesi. Labda kwako wewe hapo unaweza ukazungumziaje katika hili, kwa sababu timu ni hizi hizi anazokutana nazo Simba na Yanga naye anakutana nazo hizo hizo.
Kimsingi limenifikirisha sana hili ambalo limezungumzwa kwa sasa. Mechi za Yanga zinakuwa nyepesi kutokana na ubora wa Yanga, na ndio maana Yanga ikifungwa stori inakuwa kubwa sana. Kwa nini? Ni ubora wake waliokuwa nao. Unabisha, ndio maana inaongoza kila kitu. Mechi ambazo Simba inakutana nazo na wapinzani, wale wapinzani wanaona Simba na sisi ni familia,
Yaani uwezo wao uko sawa.
unafanana, ni familia, acha tufunguke. Unaelewa vizuri? Na ndio maana Pamba ikaja bila nidhamu ikachukua za kutosha, si ndio? Kwa unapokuja na discipline nzuri kwa Yanga unaweza ukawapa wakati mgumu, lakini ubora wa Yanga ndio unaosababisha mechi zake kuwa nyepesi, kwa sababu wale wana mbinu nyingi, wanakulainisha wanavyotaka wewe. Na ndio kuna mbona imechi kama mazoezi? Hapana, si ndio? Wanatafuta system gani ya kuweza kukunyofoa wewe waweze kukubomoa. Kwa si kana kwamba eti mechi zinakuwa ni nyepesi. Mbona Yanga imefungwa na Dodoma? Kwa hiyo tuache kumpongeza kocha Amani Josia, tuanze kuzungumza negative? Hapana. Ila Yanga imekuwa bora msimu huu. Timu zote zinazokutana na Simba, naona Simba na sisi ni familia, twendeni
Ukiwekewa hapa Rushine De Reuck, hapa kuna Ibrahim Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Fuentes Mendoza. Kwako yupi ni beki bora msimu huu?
mpaka dakika hii. Kwa msimu huu ukiniambia moja kwa moja naondoka na Rushine De Reuck. Sawa? Ila kigeneral bado Bacca yuko mbali sana kwa Rushine De Reuck. Yes, kwa sababu uwezo ukampuuzia mtu kwa kazi kubwa sana ambayo amefanya, bingwa mara nne mfululizo. Unaelewa vizuri. Licha ya kwamba pengine anapata wakati mgumu pia katika kulisema hili kwa sababu ya takwimu. Rushine De Reuck ameongoza, amini amefungwa goli nyingi kuliko Bacca. Niweke clear. Kwa mimi ninachokiona bado Bacca yuko juu.
Uko juu ya De Reuck.
Yuko juu. Rushine De Reuck na Bacca, Bacca yuko juu msimu huu. Mauli ni wai. Msimu huu Bacca na Rushine De Reuck. Rushine De Reuck ni mchezaji mzuri sana.
Sana. Unaelewa vizuri? Lakini bado kitakwimu amezidiwa na Ibra Bacca ambaye amemisi mechi nyingi tu, lakini hajaruhusu goli nyingi kama Rushine De Reuck. Naondoka na Ibra Bacca Port, naondoka naye.
Tumalizie na hii. Kombe la dunia bado siku mbili hapo litaanza. Kwako wewe kutoka Afrika timu yako ni ipi, na katika mabara mengine timu ipi ambayo unaipa nafasi ya kuwa bingwa?
Mimi Afrika kiukweli bwana, nawapa nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri, labda wanifedheshe Senegal. Senegal wamekuwa na kiwango bora sana katika mashindano yote. Angalia kwenye senior team, angalia kwenye timu za nomo za kawaida ya madaraja ya chini ya Senegal, wamekuwa na kiwango kizuri sana. Kwa mimi Afrika niko na wanangu Senegal, nawapa nafasi ya kuweza kufanya vizuri kwa mbali, kwa mbali, kwa mbali. Wanangu wakina Franck Kessie, Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire kidogo, lakini Senegal naona kuna kitu ambacho anacho. Yeah.
Mabara mengine kule
Mabara mengine kiukweli najaribu kuangalia kwanza, makocha wakubwa wataumbuka sana, kina Didier Deschamps Ufaransa, lakini kwa namna ninavyotazama mie Brazil siwaoni, naona mpeche mpeche sana.
England,
England wana kitu, lakini nao nasimama na Hispaniola.
Angola.
Spain ni moja kati ya taifa ambalo kimsingi mimi na enjoy kuangalia. Ni moja kati ya timu ambayo ina muunganiko wa kuweza kucheza kwa ubora wa hali ya juu sana. Licha ya kuwa kuna timu ambazo zina ma legendary kina Ronaldo, kina Messi, lakini mimi niko Spain. Spain pale.
La mwisho hili. Watu wengi wanatamani hapo mbeleni labda katika hatua ya 16 bora na kuendelea kuona mechi kati ya Iran pamoja na Marekani. Na tunaona Iran jana wameingia na wamekuwa na ulinzi mkali. Kwako wewe mechi hii unaitamani?
Ni kweli ni mataifa ambayo yana mzozo Mashariki ya Kati, lakini naona kabisa mechi kama itakuja kutokea Marekani na Irani, ninaona bifu la vita tena, kwa sababu hata ukiwaangalia namna ambavyo Iran wanakwenda katika mashindano haya, ulinzi wao umekuwa ni mkubwa sana, tahadhari imekuwa ni kubwa mno. Kwa bado Marekani kinachomuumiza cha kwanza, yani licha ya ajenda kuisambaza katika vyombo vya habari vikubwa kwamba imefanikiwa katika vita ile, lakini bado Iran imethibitisha ni bora kivita kuliko Marekani. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo naiona Marekani haijataka kushindwa, lakini imeshindwa dhidi ya Iran. Iran ni taifa la moto sana. Kwa hiyo naona kabisa hii vita inaweza kaanza upya. Kama sio kuanza upya, basi ulinzi utakuwa ni mkali mno. Yes, na mbaya zaidi ni kwamba hata Gianni Infantino anaonekana mzozo wa kisiasa au masuala ya kisiasa na Marekani ni kama yamemmeza, anashindwa kufanya maamuzi sahihi. Tumeshuhudia hapa mwamuzi kutoka Somalia ambaye yuko appointed kwenye mashindano haya ya FIFA, lakini leo hii amezuiliwa.
Abdulkadir Omar.
Why? Wewe ni rais wa FIFA, ni muda wako kuzungumza na wahusika, bwana, huyu mtu ni appointed kwenye mashindano haya, unaelewa vizuri. Lakini hapa nimeshaanza kuwa na mashaka na kikao ambacho likifanya Gianni Infantino na rais wa Marekani Donald Trump, hasa wakati wa mashindano ya vilabu duniani kule Amerika. Ndio shida ambayo nimeionea pale, lakini naona kabisa kwamba Gianni Infantino ameanza kumezwa na siasa ya Amerika. Huo ndio uhalisia. Yeah.
Shukrani.